Mimi nilibakwa na babu yangu mwaka 2018. Ilikuwa mwezi wa 8 nilipokuwa nimelala, alinyemelea katika chumba changu nilichokuwa nalala na akanivua nguo, nilikuwa peke yangu. So alinifanyia kitu kibaya na nilipotaka kupiga kelele aliniziba mdomo.
Ni simulizi za kutia simanzi na kusononesha pale unapowasikia watoto wakieleza yale yaliyowakuta kutoka kwa watu waliowaamini na kuwategemea. Ukiwatizama uso mara zote wamejawa furaha, wala hawahifadhi chuki moyoni. Furaha hii huondoshwa na watu wa karibu ambao huhesabiwa kuwa ni walinzi wa kuwaamini na kuhakikishia usalama daima. Nikituma hisia zako ni Joseph Isangula. Karibu kwenye Jamvi Mtanzania. Ni siku nyingine tunakutana kwenye makala ya leo. Mwandishi na mwandaaji ni Donald Rukele na hii ni Nipashe Digital. Natoka mafichoni kwa sauti ya kupayuka, nieleze machungu yaliyo katika mtima wangu. Moyo wangu umejawa na uchungu mithili ya maumivu ya konzi nzito kwenye kipara kutoka kwenye mkono uliovaa pete ya chuma. Hivi kwa nini unayatenda haya? Kwa nini umeshindwa kuwa na huruma na kushinda tamaa za mwili wako? Ubakaji na ulawiti wa watoto bila huruma sasa imekuwa kama fasheni kwako. Macho yako yameshindwa kugubikwa na haya, huruma na hata kumwandafia Mola wako. Inasikitisha kweli kweli, mwana ulimwengu, kwa haya uyatendayo. Mimi sikutofautishi na beberu apandaye uzao wake, eti kisa jike lake limefanana sana na mamaye. Hivi ni akili gani hii? Tabia hii ya kuwabaka na kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wadogo haikubariki abadani. Asilani mwana ulimwengu.
Anasema hivi, kaeni kitandani niangalie kama mmeoga vizuri. Anatuingiza vidole, afu akimaliza kama tujaoga vizuri anasema nikaogeni tena, afu anatuangalia. Tukimaliza anasema kama tumeoga vizuri anasema tuvae nguo.
Akili yako imekuwa dhohofu, lihali na ipo taabani arijojo, mithili ya nyumbu mvuka bahari. Hata huna huruma na kizazi chako mwenyewe. Mwana ulimwengu, mimi sitaki kuwa afiti kijiti, nigongeree msumari wa ule msemo wa wahenga, simba akikosa nyama hula majani. Sikubaliani na hili abadani asilani. Wacha niongee na wewe kwa sauti kubwa na ya mtetemo, mithili ya sauti iliyopigwa na baridi ya mzizimo. Unayoyafanya hayastahili kabisa. Macho yangu yanapigwa na dafrao ninapotizama ribaba la miraba 12 likifikishwa mahakamani kwa kumbaka mtoto wa miaka 2. Jamani, huruma iwapi waungwana? Naongea na wewe mkanga sumu Nunda Mrawatu, nikwambie tu tamaa zako za fisi zimeshinda kuthamini utu na heshima ya mwanadamu. Hivi hata haya uoni? Watoto ni kizazi cha kesho. Matendo na unyama unayowafanyia ni sawa na kukata mizizi ya mti iliari huu mchanga. Ninakufananisha na mchizi usiyejua thamani ya mwili wako. Uharibifu unaotokana na tamaa zako za mwili hudumu milele ndani ya vichwa vya watoto na hasa uso wa dunia. Hii ni laana unayoifanya mwana ulimwengu, na laana hii hubaki na kuitafuna ardhi ya dunia miaka kenda na kenda. Pesa na utajiri hazitafutwi hivyo African. Hao wanaokupa masharti ya ubakaji na ulawiti ili uwe na pesa nyingi mithili ya Bill Gates hawakuambii kwa nini unatoka mjini kuwafata maporini, au ndo tuseme mganga hajigangi. Licha ya kughafilika katika mtima wangu, Bado ninapata faraja na tabasamu furifuri mithili ya mwana aonapo titi la mina. Kongore kwa serikali kwa kuvaa kombati na mtutu kupambana na wewe kukirinda kizazi chetu adinasi kutoka kwenye makucha ya tamaa zako. Miaka 30 unayoipata ni michache mno kulinganisha na madhara unayoyaacha kwenye mioyo ya watoto na ardhi ya nchi. Ni bora ungehukumiwa maisha ukatoweka mbele ya macho ya ulimwengu, ili iwe funzo kwako kwa mataikuni mazohari wa fikra wengine wenye mitima ya kishetani kama ulionayo wewe. Hakika unachokifanya ni laana inayoitafuna nchi miaka kenda na kenda hata baada ya wewe kupotea. Mimi sitaki kuwa mhukumu kwako, maana kusamehe ni bora kuliko kulipiza. Wacha ulimwengu na Mungu aliyemhukumu na muamuzi wa haki kuwa hukumu yako. Bado kifua kimenijaa povu mithili ya pombe ya Kichaga, ila muda si rafiki tena kwangu kukaa kitako na wewe na kukumwagia nyongo. Naweka utuo hapa kwa leo na niende zangu, ila nasisitiza kwako tena kwa herufi kubwa ya kuwa wacha ubakaji na ulawiti kwa watoto wadogo kwa manufaa ya kizazi bora cha kesho, mwana ulimwengu.